Naomba sana vijana wetu tuendelee kujifunza historia ya nchi yetu ili tutakapoieleza historia tuieleze historia ilivyo ndivyo. Na wale ambao watapata fursa ya kuieleza historia basi wajaribu kuwaeleza ukweli na uhalisia kama Mzee Karume ambavyo alifanya wakati huo. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake kuishi katika misingi ya falsafa ya uwazi, uadilifu, ushirikishwaji, upendo, amani na ubunifu. Lakini pili, kujikumbusha misingi ya utendaji wenye kuacha alama katika maisha yetu. Nawaomba sana ndugu zangu wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kumuenzi Mzee Karume, na sote kwa pamoja tuwe na nia hiyo ya kuhakikisha vizazi vijavyo tunaendelea kuishi kwa falsafa ya viongozi wetu, kwa maana ya Mzee Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.